Senator ESSY Okenyuri.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwanza ningependa kutoa pole zangu kwa familia ya marehemu Albert Ojwang. Ni kisa ambacho kimenisikitisha mno Bwana Spika. Bwana Spika, sisi kama vijana tumeondoka nyumbani kwenye umaskini kuja mijini ili kujitafutia. Ni kisa kimenihuzunisha kuwa Albert aliweza kuchukuliwa na maafisa wale, na ripoti za upasuaji wa maiti zimeonyesha kuwa Albert hakujiua, aliweza kuuawa na maafisa wale. Singependa kujiunga na wenzangu ambao wananung'unika. Bwana Spika, maafisa wale ambao walimbeba Albert kutoka kwao washtakiwe kwa makosa ya mauaji ili wasema nani ambaye aliwatuma kuangamiza kijana yule. Ni jambo ambalo linasikitisha Bwana Spika, kwa sababu kama vijana wa taifa watatendewa unyama kama ule, sisi viongozi tunabaki hapa tukinung'unika. Bwana Spika, hii si hali ya kawaida Bwana Spika, na mauaji ya wanablog yamekithiri. Sisi kama viongozi tumezoea kuwekewa makosa kwenye mitandao pale, lakini hatujawa wa hasira kiwango cha kutaka kuwaua wale ambao wanatutusi pale kwao. Kwa sababu tuko kwenye nafasi za uongozi, mambo kama yale yakitokea, sio sisi kuchukua hatua kama zile. Kwa hivyo Bwana Spika, ambia bunge hili na taifa kiini kikuu cha wao na ni nani ambaye aliwatuma kumwangamiza kijana huyu. Roho yake isilale pema peponi Bwana Spika, iweze kuwasumbua ambao wamefanya mambo hayo katika taifa hili. Asante sana.
Senator Omtatah.
Mr. Speaker, sir, to begin with,